Tukitoka Kajiado turejee hapa Nairobi. Rais wa shirikisho la kandanda nchini FKF Hussein Mohamed anakabiliwa na kibarua kizito cha kujitetea kufuatia ushahidi wa nyaraka za matumizi mabaya ya fedha zilizowasilishwa kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Na kama anavyoarifu Davis Mberia, inadaiwa kwamba tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2025 kiasi cha dola za Marekani 328,735 ambazo ni sawa na shilingi milioni 42.7 za Kenya ziliwasilishwa kwa benki ya Ecobank hadi kwenye akaunti ya kampuni ya benki ya First Community Limited kwa ajili ya mteja wao Riskwell Insurance Brokers Limited.
I don't know. I've said in my earlier statement, I don't know about this company. I don't know about its registration. I don't know who the owners are. I don't interact with them. I've never interacted with them.
Kulingana na nyaraka zilizowasilishwa kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC tarehe 4 Agosti 2025 saa 9 na dakika 08 alasiri, Ecobank kwa niaba ya Hussein Mohamed kupitia anwani yake ya barua pepe iliyotajwa kama hussein@footballkenya.org ilihamisha dola 328,735 ambazo ni takriban shilingi milioni 42.7 kwenda kwenye akaunti ya benki ya First Community, akaunti ambayo ilihusishwa na kampuni ya Riskwell Insurance Brokers Limited. Mamlaka ya kudhibiti kampuni za bima nchini IRA kupitia barua ya tarehe 26 mwezi Machi 2026 ilipoombwa kuthibitisha uhalali wa kampuni ya Riskwell Insurance Brokers Limited kwa muungano wa mawakala wa bima nchini AIBK, IRA ilieleza kuwa kampuni ya Riskwell Insurance Brokers Limited haikuwa kwenye orodha rasmi ya mwaka 2025 ya kampuni 237 katika kurasa 37 zilizopewa leseni ya kuhudumu nchini. Kulingana na nyaraka hizo, kampuni ya bima ya Riskwell Insurance Brokers Limited haikuwa miongoni mwa kampuni za bima zilizowasilisha zabuni zao. Mawasiliano ya ndani kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa FKF Harold Ndege yanaonyesha kuwa nukuu za bei zilikuwa zimepatikana kutoka kwa kampuni za bima zilizoimarika zikiwemo Takaful Insurance, Old Mutual na Britam. Wakati wa Kenya wakisubiri ripoti ya uchunguzi kutoka kwa shirikisho la soka duniani FIFA pamoja na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, kuna hofu kuwa hali hii inaweza kuathiri maandalizi na utekelezaji wa dimba la AFCON 2027 ambapo rais wa FKF Hussein Mohamed anahudumu katika kamati ya maandalizi ya ndani kama naibu mwenyekiti. Davis Mberia, KTN.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba